Polisi imekuwa ni tatizo, watu wanaogopa kuongea, watawekwa ndani. Na muomba Mheshimiwa Waziri anilinde.
Tumepigwa, yani tumedhalilishwa, yani mimi nashindwa kuelewa tukauza sisi wa Tanzania au sisi ni wakimbizi.
Kwa jambo la kwanza nataka niwaambieni kwamba serikali hii ya awamu ya sita haitakubali kuona mwananchi yote anaonewa, iwe na raia, iwe na mtu aliyekuwa mamlaka katika serikali, kama ni mtumishi wa umma, kama ni askari. Watumishi wa umma na askari hawa wanalipwa mishahara ya kodi zenu nyinyi ili watumikie nyinyi, si ndio? Sio wanyanyasa. Na hayo maelekezo ametupa Mheshimiwa Rais katika jambo ambalo hataki kabisa na linamuuma ni kuona manyanyaso dhidi ya raia wake, na ndio maana tunamsimamisha kazi mara moja huyu OCD aliyekuwa wa hapa, kwa sababu tumegundua juu ya mapungufu mengi sana ambayo yamesababisha mengine wananchi mkapata hili tatizo, si ndio? Ameshindwa kufanya kazi yake vizuri ya kusimamia jeshi la polisi katika wilaya hii, na hivyo tunamsimamisha na tunamchunguza. Lakini si yeye peke yake, hata OCCID naye tunamuondosha hapa. Tunakuleteni safu mpya ya viongozi wa jeshi la polisi watakao kuja kufanya kazi ya wananchi. Hatuwezi kuruhusu askari yeyote popote pale alipo achafue taswira nzuri na kazi nzuri ya jeshi la polisi inafanya katika nchi hii. Kwa hiyo tumeamua tuanze na hawa viongozi wa juu. Hata RPC amekuja mpya, si mmemuona yule? Hebu RPC njoo. Simama. Huyu RPC ni mpya huyu. Una muda gani toka hapa?
Na mwezi mmoja.
Huyu ana mwezi mmoja, si ndio? Kwa hiyo mna RPC mpya, mtapata OCD mpya mzuri, OCCID mpya mzuri. Na tunawapa majukumu na RPC ananisikia hapa. Tunataka muhakikishe mnasafisha askari wote wanaochafua taswira ya jeshi letu na wanaonea wananchi, shughulika nao mara moja. Hiyo ndio kazi yako ya kwanza ambayo unataka uifanye utakapokuwa umekuja hapa.
Ukiangalia malalamiko ya wananchi wengi wanalalamikia pengine rushwa, wanalalamikia haki, na wamekuwa na vilio vya muda mrefu na madonda. Sisi kwa upande wetu kama wilaya tumejipanga na tumejipambanua, na tumeshawaambia hata wenzetu watendaji. Tulikuwa na kikao na watendaji tarafa na watendaji wa kata, na tutashuka kwa watendaji wa vijiji. Kwenye jambo la kusimamia haki hatutamtazama mtu machoni. Tunataka kuhakikisha kwamba dhana ile ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuimarisha utawala bora katika maeneo yetu ya utawala inafanya kazi kwa vitendo. Hawajasema tu, lakini yako malalamiko. Ukienda huko kwenye dawati la jinsia yako malalamiko. Kuna rushwa inatoka kama karanga tu, lakini kuna majibu ambayo sio mazuri, kweli si kweli? Sasa maeneo yote hayo tunakwenda kuyatazama kwa mapana yake ili kusudi tuweze kusimamia maelekezo na maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini maelekezo na matakwa ya takwa la kisheria.
Tunamshukuru sana na tuna faraja ya ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ndani ya wilaya ya Kilosa, mambo mengi atayafanyia kazi. Na ujio wake pia kwa sababu ni yeye, vyombo vyote vya usalama viko chini yake. Nafikiri hata hii changamoto ya wafugaji na wakulima ambayo limekuwa ni tatizo kubwa ndani ya wilaya ya Kilosa, na ninafikiri atalichungulia kwa kina, kwa jicho la ndani, aliangalie, tuangalie tatizo ni nini. Maanake hili tatizo la wafugaji na wakulima lisipoangaliwa vizuri, tutakuja kubadilishiwa viongozi wengi sana ndani ya wilaya ya Kilosa. Kumbe tatizo kabisa tunalo sisi wenyewe wakazi wa hapa. Kwa hiyo nilikuwa na shauri Mheshimiwa Waziri, kupitia ujio wako huu ukalichunguze kwa undani, uangalie chanzo cha migogoro ya wakulima ni wafugaji, tatizo ni nini? Lazima vipo vina vyao viko hapa, vimeshaota mizizi yao watu, aidha ndani yetu wanasiasa, aidha ndani ya wafanyakazi wenyewe, lakini tunaomba lichunguzwe na hili tatizo lipatiwe ufumbuzi wa kudumu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.